Najua ukiniona unapata hasira, unamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini sijawa mimi? Kwa nini Chief Godlove yeye akawa na hela alafu mimi sina? Kwa nini bla bla bla? Una wivu, una chuki, unatamani nianguke, unatamani nikwame, unatamani feli. Lakini nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yako unatakiwa ukubali kwamba kwenye maisha ni lazima kuna watu watakuzidi maisha. Kuna watu ni lazima watakuwa bora zaidi yako. Kuna watu ambao watakuwa na mali, kuna watu ambao watakuwa na pesa, kuna watu ambao watakuwa na elimu, kuna watu ambao watakuwa na mawazo zaidi ya yale unaofikiria wewe. Yaani kwenye utafutaji wako wewe unapata milioni 2 kwa mwezi au kwa mwaka. Kuna mwenzio ambaye anapata milioni 2 kwa siku. Alafu kuna sisi ambao tuna uwezo wa kuwa tunapata milioni 20 mpaka 30 kwa siku. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa, lakini pia kuna wengine ambao wanaingiza bilioni kwa siku. Kwa hiyo hata mimi kuna watu ambao ni bora zaidi yangu. Kwa hiyo hata wewe mimi ni bora zaidi yako. Kwa hiyo unatakiwa ukubali. Kwenye maisha ni lazima ukubali, kwa sababu changamoto na njia nilizopitia zilivyokuwa ngumu, ungekuwa ni wewe usingetoboa, na ndio maana nikafanikiwa mimi. Lakini hata wewe ukipita kwenye njia ambayo mimi napita, kufanikiwa au mafanikio kwako yatakuwa magumu, itakuwa ni ngumu, utafeli, kwa sababu kwenye njia niliyopita mimi kuna watu walipita hawakufaulu, nao walifeli. Mimi ndo nikafaulu. Kwa hiyo kwenye maisha kuna bora zaidi yako, yaani kwenye nyanja zozote, aidha ni siasa, aidha ni uchungaji, aidha ni biashara, aidha unajihusisha labda wewe ni malaya, lazima kuna watu watakuzidi.